بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ الدكتور الأستاذ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ما يقال عند رؤية الهلال، kile ambacho chapendekezwa kwa Muislamu kukisema pindi anapoona mwezi muandamo. Na mwezi unapoandama kuna sunna ya dhikr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwe tutaileta hii dua. Qala hafidhahu Allah: لقد ورد في السنة دعاء يستحب للمسلم أن يقوله عند رؤية الهلال من كل شهر. Imepokelewa na kuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ambayo yapendekezwa kwa Muislamu kuisema anapoona mwezi mwandamo kila mwezi. Pamoja na kuwa hili jambo wengi hulikumbuka katika mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini usawa ni kuwa kila mwezi. Hii yapelekea Muislamu kuwa na ihtimam na kujishughulisha na tarehe ya miezi ya Hijria, ambao wengi maal asaf wako mbali katika kujua. Yani mtu sasa hivi lau kama utamuuliza tarehe ile nyingine iwajua mashallah na haimpiti. Na hii pengine labda kwa sababu imefungamana kazi na mambo mengi ambayo yafanyika, lakini pia upande wa pili ambao una umuhimu zaidi ni kuwa kuwe na umuhimu wa watu kujua tarehe ya Hijria ambao ndio tarehe yetu. Na katika miongoni mwa vile vilivyopigwa vita mwanzo kabisa baada ya kuanguka ad-Dawlatul Uthmaniyya ni kuwa hizi nchi za kafiri katika yale mambo ambayo walikuwa wakihimiza katika nchi za Kiislamu ni kuondoa hii tarehe, mpaka wengine wakikataa kuwapa msaada mpaka wakubali kuiondoa tarehe hii watumie ile tarehe yao ya Kinasara. Kwa jambo ambalo lapigwa vita, na ni juu yetu sisi tushikamane nayo hii tarehe kwa kuijua. Si tuongojee Ramadhani tuanze mizozo. Ramadhani ikifika sasa ishaingia ama ijaingia, kelele kweli kweli. Na huyo huyo pengine alikuwa hata hajui Shaaban tarehe 1 ilikuwa lini, wala habari nayo hana, wala Rajabu wala chochote. Kwa hili pia ni muhimu ili kuitabikisha hii sunna, ni mpaka uyofuatiliza tarehe ndio utajua leo ni 29, tutakana tuangalie mwezi, ukionekana uweze kuitabikisha hii sunna. Qala لقد ورد في السنة دعاء يستحب للمسلم أن يقوله عند رؤية الهلال من كل شهر، فيه سؤال الرب سبحانه أن يجعل هذا الشهر الذي أهل هلاله شهر يمن وإيمان وسلامة وإسلام. Ndani yake hii dua mnakumomba Mola wetu mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala au jaali mwezi ulioandaa uwe utakuwa ni mwezi wa baraka na mwezi wa imani na mwezi wa amani na salama.
وهي دعوة مباركة يحسن بالمسلم أن يدعو بها كلما رأى الهلال. Na ni dua iliyo na baraka ambayo ni vizuri kwa Muislamu kuiomba kila anapoona mwezi mwandamo. روى الترمذي عن طلحة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى هلال قال، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiona mwezi mwandamo husema Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hii ndio dua ambayo Mtume sallam alikuwa akiisema kila mwezi unapoandama. Alikuwa Mtume sallam haya maneno akiyasema kila mwezi alayhi salatu wassalam. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Kila mwezi Mtume sallam alikuwa akiisoma hii dua. Na ndani ya hii dua ambayo insha Allah taala tutaeleza mbele maana yake, utakuta kuwa Muislamu aomba ndani yake kila kheri ambayo aihitajia katika maisha yake. Subhanallah, yani dua alizotufundisha Mtume sallam, yawezekana kuwa waweza kuona maneno machache, lakini ndani yake imekusanya kila aina ya kheri anayohitajia mwanadamu, kama tutakavyoeleza mbele insha Allah. Qala وقبل الدخول في معاني هذه الدعوة المباركة، kabla ya kuingia katika kueleza maana ya hii dua mubaraka tutaeleza hapa mbele, لنقف قليلا نتأمل هذه الآية الباهرة الدالة على عظمة الرب سبحانه وكمال قدرته. Hebu tukae kidogo, sema hapa tutaamali hii aya, ishara adhimu inaonyesha ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. يقول ابن القيم رحمه الله، العلامة ابن القيم رحمة الله تعالى عليه akieleza kuhusu mwezi na mazingatio ambayo Muislamu atakana awe atazingatia kila akiuona ule mwezi, asema wanzur ila alqamari wa ajaibi ayatihi, hebu tazama mwezi na ishara za ajabu zilizoko ndani yake. Kaifa yubdihi Allahu kalkhayt ad-daqiq, vipi Allah subhanahu wa ta'ala hudhihirisha ule mwezi mwanzo kama mfano wa uzi mwembamba hivi. Ule mwezi mwandamo ukiuona ni kama uzi mwembamba. Lakini hapa pia nataka nigusie jambo. Kila mwezi wa Ramadhani ambao ndio sisi mara nyingi hushindana mwezi unaonekana ama kuonekana, huwa ile siku mwezi ukionekana, ikiwa kuna wale ambao walisema ulionekana kabla yake kwa siku, wasema nini? Tizama ule mwezi si wa leo, ule mpana sana. Allah, ushindani kweli kweli. Almuhim, ule mwezi wasema si wa leo. La, katika ashratu saa Mtume sallam ataja katika alama za kiyama utakuwa mwezi muandamo uonekana kama ni wa siku mbili au tatu. Kwa si hujja ule wembamba sana mwezi au mpana kidogo kuwa huu wa leo ama wa jana, hilo angalia. Katika ashratu saa ndio hii nyinyi msema ule si wa leo, ule wa jana, ndio alama za kiyama hizo. Hizo katika alama alizozitaja Mtume sallam. Nyinyi mwathibitisha ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzozo kuwa huu ni mdogo sana, huu ni mpana kidogo, huu ni aa. Kwa hiyo mwanzo waanza kama mfano wa nini? Wa uzi mwembamba. Thumma yatazayadu nuruhu wa yatakamalu shay'an fa shay'an laylatin hatta yantahi ila ibdarihi wa kamalihi wa tamamihi. Kisha ule mwezi ile nuru yake yazidi na kukamilisha pole pole Kila usiku mpaka huishia kuwa nini? Kuwa mwezi kamili, ule mbala mwezi waita uliokamilika. Kama hivi sasa hivi, juzi jana, ukitazama ule mwezi utaona, hata leo pia ukiutazama utaona umetimia. Thumma ya'khudhu fi an-nuqsan, kisha waanza kufanya nini? Kupungua sasa. Hata yauda ala halatihi al-ula, mpaka utarudi katika ile hali ya mwanzo dogo kabisa. Qala liyadhhara min dhalika mawaqitu al-ibadi fi ma'ashihim wa ibadatihim wa manasikihim, ili dhihiri kwa huko kwenda kwa mwezi kwa namna hiyo nyakati za ibada na namna watu wanavyoishi. Kama wamlipa mshahara mtu kwa mwezi, ndio wajue ule mwezi umekamilika. Katika ibada zao, ibada za mwezi wa Ramadhani kwa mfano, watu wakajua sasa umeingia mwezi wa Ramadhani na huu ni mwezi kadha, na Dhulhijja yaingia sasa, kuna manasiki ya haji. Kwa hivyo huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka watu wajue yale masiku yanavyokwenda. Qala fatamayyazat bihi al-ashhur was-sinun, kwa huu mwezi kuwa mwembamba mpaka uwe kamili mpaka urudi tena mwembamba, ndio watu hupambanua miezi na miaka inavyokwenda. Waqama bihi hisabu al-alami ma'a ma fi dhalika min al-hikam wal-ayati wal-ibar allati la yuhsiha illa Allah. Ndio simama hisabu ya ulimwengu, lita'lamu adada as-sinina wal-hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na masiku namna yanavyokwenda, pamoja na mengine mengi katika ya hikma yaliyomo katika hii aya na mazingatio mengi ambayo hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna ibra kubwa ukitizama huu mwezi namna unavyoandama kamilike, na kuna mazingatio makubwa sana hata katika maisha yako ya kidunia. Huu ni mfano Allah akupa kila siku. Kwa hivi ndivyo wanavyoanza mwanadamu mdogo, kisha akishakamilika kwa mkubwa ajue ndio enda wapi, enda kuisha. Hivi ndivyo ilivyo pia dunia. Na jambo lolote linapotimia ndio huelekea katika nini? Upungufu. Jambo lolote linapotimia ndio huelekea katika upungufu. Lazima, ndiyo dunia ilivyo. Ukiona jambo limefikia mahali sasa limetimia, ujue la kuelekea kwenye nini? Kwenye upungufu. Lazima. Hakadha dunia ikhwani. Na hii ibra waipata kwa kuona vile viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Natizama katika ule ukamilifu pale ndio paweza kutokea jambo likaleta nini? Mtihani ndani yake. Kama vile mwezi haupatwi mpaka utakapokuwa umetimia. Hutaona mwezi umepatwa katika mwezi wa mwandamo. Mwezi hupatwa pale unapotimia. Kwa pale unapotimia pale ukasema hapa nishafika, ndio pale waweza kupata mtihani wa ajabu sana. Kuna ibra nyingi sana ukitizama katika huu mwezi. Katika suratu Yasin Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya ya 37 ameeleza kuhusu haya tunayozungumza ya mwezi namna unavyotembea. قال وقد عد الله في القرآن الكريم هذا ضمن آياته العظام وبراهينه الجسام. Allah subhanahu wa ta'ala amehesabu hili jambo ambalo tumelitaja hili, ameliweka kuwa ni katika ishara zake kubwa, ni katika alama za ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Na usiku ni aya kwao, ni ishara za uwezo mkubwa wa Allah kwa wao. Tunauvua humo mchana, katika ule usiku Allah huvua nini? Mchana. Fa idha hum mudhlimun, Mara wao wanakuwa gizani. Maana huja mchana, Allah akauweka usiku, ukarudi mchana, usiku unapoingia giza. Hizi ni katika ishara zake Allah. Kwani lile jua lenda wapi? Si usema lazunguka, sio lile lile ambalo laweza kusimama ulimwengu mzima ukang'ara, ndio hupotea ulimwengu mzima ukawa na nini? Giza kabisa. Allah akaweka giza. Washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda mpaka kituoni kwake, utua. Na hii imethubutu katika hadithi ya Mtume sallam, hadithi ya Abi Dharr, alipomuuliza Mtume sallam, ya Aba Dharr, je, wajua jua lenda wapi likitua? Pengine waweza kusema lenda Australia. Ulizwa wewe umesema lenda sijui wapi. Lenda Umarekani. Mtume sallam asema hili jua laenda tahta al-arsh, chini ya arshi ya Allah. Fatasjudu ash-shams lillah, kisha umsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Watastadhinu, kisha laomba ruhusa ya kutoka siku ya pili. Kisha akasema yushaku alla yu'dhana laha, imekaribia itafika siku halitapewa idhni ya kuchomoza upande wa nini, wa mashariki, litachomoza upande wa magharibi. Na hii ni katika alama kubwa miongoni mwa alama za kukaribia kiyama, kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washamsu tajri limustaqarrin laha, na jua linakwenda. Kwa hivyo linalokwenda ni jua, si ardhi. Jua linakwenda mpaka kituoni kwake. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ni makadirio ya mwenye nguvu, mwenye ilmu subhanahu wa ta'ala. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Kiswahili hiki nikisoma huwa nasema sijui kama kutaeleweka, lakini Allah. Na mwezi tumeukadiria vituo, qaddarnahu manazila, vile vituo ndio kule mwezi kuanza mwembamba, kisha wapanuka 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 mpaka watimia, kisha hivi ndio vituo vya nini, vya mwezi. Hatta aada kalurjuni alqadim, mpaka unakuwa kama karara kongwe. Ukiangalia mti wa mtende, kuna kile kama mfano wa ile sehemu ya yule mti inaoshika zile tende zile, ndio karara nini. Sasa ikiwa zile tende ushazivuna na nini, ukauka ile mpaka ikawa nyembamba, vile vijiti vyake vyembamba, ndio mfano aliyopiga Allah subhanahu wa ta'ala wa nini, wa ule mwezi mwandamo. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haliwi jua kuufikia mwezi vikagongana, sababu ina njia yake na mwezi na njia yake, wala usiku kuupita mchana. Mchana waja kwa wakati wake na usiku kwa wakati wake, na vyote vinaogelea katika njia zake, vyote viwili, kila mmoja aogelea katika njia yake. Na pamoja na haya pia kuna watu yani hivi ni vitu waviona kwa macho yao, na wao waona nature tu, yani viendao tu. Mbona basi aliendi kama bofu hivi, ile jua kama kibofu vile likazunguka huku likapigana na mwezi, mara ghafla tusikia huko juu kuendelea sijui. Akhi, kila kitu chaenda kwa nidhamu, nidhamu ya hali ya juu. Mmekuja mtaondoka, na walikuja kabla yenu wakaondoka, nidhamu ni ile ile aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile. Wallahi ni katika ishara kubwa za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya hawayazungumzi hawa, sababu ilmu yao imefinyika, na wao wataka kuifunga ilmu katika yale wanaoyahisi peke yake, ni vile vitu wanavyoviona, ama kitu ambacho wakioni waona kama mbe ni jahalat, yani hakuna kitu kama hicho, sio mafahamu. Yani sasa hivi ile elimu ambayo wahimiza sana kufar ni katika vile ambavyo ni vitu mahsus wanavyoviona na macho yao, Bimaana kitu ambacho hawakioni hawakubali kama ni ilmu. Na kwa mfumo huu wakaweza kuwaghilibu wengi katika wafuasi wao mpaka kuwakinaisha kuwa hakuna muumba, sababu hawamuoni, sio kusema hawamuoni. Lakini kuna vitu vingi ambavyo wewe hukuviona lakini waamini vipo. Kama kwa mfano wewe waamini kuwa kuna babu yako watano nyuma yako, ulimuona? Hata babako hakumuona, lakini huamini kama alikuwepo. Lazima utaamini ittiraran, huna namna isipokuwa lazima. Wewe ulifika vipi hapo? Si bila shaka ulizaliwa na babako, babako alizaliwa na babake, babake, mpaka watano, 10, nani, waelewa hiyo iko, sio? Kuna mtu aweza kukanusha hilo? Uliwaona wewe? Kuna mambo mingi ambayo wewe hukuyaona, lazima uyathibitishe, huna budi. Lakini tuyaache hayo, mara nyingi watu wazungumza, nafikiri yaeleweka. Kama mtu atakuelewa basi ni uzuzue, yeye mwenyewe ashachagua njia hiyo ya jahili. Wa qawluhu wal qamara qaddarnahu manazila, ay yanziluha kulla laylatin yanzilu minha wahida, yani kila usiku ule mwezi una kituo, kila usiku washuka katika kituo kimoja. Ila an yasghura jiddan fayakunu kal'urjun alqadim, mpaka ule mwezi huwa mdogo sana ukawa kama mfano al-urjun alqadim, ay ka'idhqati an-nakhli idha qadima wajaffa wasaghura hajmuhu wanhana, kama idhq an-nakhla, ile kichale kile cha nini cha tende, kikikaa muda kikakauka kikawa kidogo mpaka kikapeta hivi, kile kijiti kinachoshika tende kikapeta hivi kakembamba hivi. Qala thumma yuhillu fi awwal ash-shahri wa yabda'u yazidu shay'an fa shay'an hatta yatimma nuruhu wa yattasiqu diya'uhu wa yattasiqa diya'uhu hatta yatimma nuruhu wa yattasiqa diya'uhu. Sema kisha polepole ule mwezi huandama, mwanzo wa mwezi unapoanza waanza kuzidi polepole mpaka yatimia nuru yake na kupevuka ule mwangaza wake. Mwezi ukauona umetimia kabisa. Wewe ukiuona sema mzuri sana ule, wala upate ibra yote. Sema kufar ndio wanaofanya hivyo, utaona na picha wajua kupiga vizuri kabisa, ukatoka mzuri kabisa. Subhanallah, yani ukatoka katika hali wewe mwenyewe ukiona wafurahi ile mandhari unayoiona. Lakini kuna ibra ndani yake kubwa sana. Qala fama a'zamaha min aya, ni ukubwa ulioje wa aya hii, ishara hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama awdahaha min dalalatin ala 'azamati al-khaliq, na ni wazi iliyoje kutuelekeza sisi katika ukubwa wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'azamati awsafihi subhanahu, na sifa zake tukufu adhimu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukitizama kile unachokiona katika macho yako kikukumbusha ukubwa wa yule aliyeumba na ukamilifu wa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. ولا ريب أن التأمل في هذه الآية وغيرها مما دعا الله عباده في كتابه إلى التفكر فيها، ويهدي العبد إلى العلم بالرب سبحانه بوحدانيته وصفات كماله ونعوت جلاله من عموم قدرته وسعة علمه وكمال حكمته وتعدد بره وإحسانه، ومن ثم يخلص الدين له ويفرده وحده بالذل والخضوع والحب والإنابة والخوف والرجاء، فهي دلائل ظاهرة وبراهين واضحة على تفرد الله بالربوبية والألوهية والعظمة والكبرياء. Lakini wangapi ambao wafikia huku wasema hakuna shaka kuwa mwenye kuzingatia hii aya, ishara hii ya mwezi na nyinginezo katika yale ambayo Allah amewalingania waja wake katika kitabu chake. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh, Allah ataka kwetu sisi tutizame Awalam yanzuru fi malakuti samawati, tizama katika ufalme wa Allah, fungua macho tizama. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kwa wale wenye akili, lau kama watatizama kule kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wallahi mtu akizitizama zile mbingu akazingatia, hawezi kuwa na shaka kuwa Allah atawafufua waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala la khalqu samawati, hizi mbingu zote, akbaru min khalqi nas. Ikiwa mbingu ameweza kuziumba, atashindwa kuumba wanadamu au kuwaleta upya wanadamu? Kwa wewe ukikaa ukiangalia hivi viumbe vikukumbushe wewe mambo kama hayo. Asema mimma daa Allahu ibadahu fi kitabihi ila tafakkuri fiha. Hii aya ya mwezi na mengineo ambayo Allah amewalingania waja wake katika kitabu chake, kukaa na kutafakari, kutizama wakazingatia mambo ambayo humuongoza mja katika kumtambua, kuwa na ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake mlezi. Bimaana hili latosheleza kukufanya wewe ujue kuna yule aliyekuumba subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye ni peke yake katika sifa za ukamilifu na sifa za utukufu. Kadhalika ya kupelekea wewe kufahamu kwa ujumla, ukaelewa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ulioenea kila kitu, na kuenea kwa ilmu yake au ukunjufu wa ilmu yake na ukamilifu wa hikma yake na wema mwingi ambao amewafanyia waja wake. Walakinna akthara an-nasi la yashkurun, wengi katika watu washukuru. Ndio mmoja katika salaf asema, idha aradta an ta'rifa ni'mat Allah alayk, wataka kujua neema ya Allah juu yako, ughmud ainak, funga macho tu. Ni kama ulikuwa uona uone ghafla uone, utajua neema Allah nyingi alizokupa. Nyingi sana Allah amekupa nyingi, huwezi kuhesabu. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na hapa ndiyo ya kupelekea wewe, wa min thamma yukhlisu ad-din lahu, tamtakasia amali zako yeye peke yake. Wallahi anayekaa kuzingatia yale yote, tena na wewe Allah amekupa neema ya Uislamu, huwezi hata siku moja kuelekea kwenye kaburi ukaliomba. Mimi na wazimu niombe kiumbe kama mimi, ama nipitie kwa kiumbe kama mimi huyu maiti hapa, nimpe sifa kuwa yuwasikia kila kitu kule niliko, nipitishe kwake maombi, nifikishe kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Kweli aliyeumba mbingu na ardhi hasikii mimi nikimuomba? Natakia nini bwana? Kwa hivyo ukampokesha na kumtakasia dini yako na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kujidhalilisha na kunyenyekea na kumpenda na kutubia kwake na hofu, ukamwogopa yeye peke yake, na rajaa ukamtarajia peke yake. Kwa hiyo hizi ni dalili za wazi kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni peke yake katika ulezi wake, katika uungu, katika ukubwa wake na kibri chake. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake, hana mshirika na yeye. Walihadha kana sallallahu alayhi wasallam idha raa alhilala kabbara. Sababu katika sunna Mtume sallam alikuwa akiuona ule mwezi mwandamo akileta takbira Allahu akbar, akisema Allahu akbar, لأنه آية عظيمة على عظمة الرب وكبريائه. Sababu hii ni katika ishara kubwa zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na kibri chake Allah subhanahu wa ta'ala. والتكبير تعظيم الله واعتقاد أنه أكبر من كل شيء وأنه لا شيء أكبر منه. Na kuleta takbira ni kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuitakidi kuwa Allah ndiye mkubwa kuliko chochote na hakuna chochote kikubwa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Adi radiyallahu anhu, fahal min shay'in akbar min Allah? Ambia Adi, wajua kitu wewe kikubwa kuliko Allah kweli? Hakuna.
Bal inna at-takbira mashru'un 'inda ru'yati kulli kabirin wa 'azim, bali takbira ni jambo ambalo limewekwa katika sheria kwa kuona, unapoona kila jambo kubwa sema Allahu akbar. Kila jambo kubwa linalotokea sema Allahu akbar. Liyabqa alqalbu laysa fihi ishtighalun illa bitakbiri llahi wa ta'dhimihi. Kwa nini imewekwa ni sunna kuleta takbira kila ukiona jambo kubwa? Ili ibakie katika moyo wako, usije ukaona hiki ndio kikubwa kuliko kila kitu. Ibakie katika moyo wako i'tiqad kuwa Allah ndiye mkubwa zaidi ya kila kitu. Yani pamoja na kuwa hiki nilichokiona ni kikubwa, basi Allah ni mkubwa zaidi. Kwa uondoe katika moyo wako kuwa kuna kikubwa kingine. Hakuna mkubwa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukaona kwa mfano ukatokea mahali kuona jabali kubwa, pengine inaweza kuingia katika hiki ndio kitu kikubwa zaidi, ukisema Allahu Akbar ishakuwa nini? Kuna mkubwa zaidi kuliko yeye ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: التكبير مشروع في المواضع الكبار لكثرة الجمع أو لعظمة الفعل. Hii takbir ni jambo ambalo lapendekezwa katika sehemu kubwa kubwa, kwa mfano wingi, watu wamekusanyana wengi hivi, Allahu Akbar, ukaleta takbira. Au ukubwa wa kile kitendo, sema Allahu Akbar, katika wema na katika uovu. Kadhalika kama vile walivyomwambia wale ambao walikuwa ndio mwanzo kusilimu, ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat, qala Allahu Akbar qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sababu ni jambo baya sana, fika uovu kabisa kutaka kuwa awawekee mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Au liquwati alhal, au kwa nguvu ya ile hali ambayo umeiona, umepata hali ambayo ni nzito mno, kusema Allahu Akbar, haiwezi kuwa kubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au nahwi dhalika min al-umur al-kabira, au mfano wake katika mambo makubwa. Liyubayina anna Allah akbar, ili ibainishe kuwa Allah ni mkubwa zaidi. Watastawliya kibriyauhu fil qulubi ala kibriyai tilka al-umur al-kibar, na ili ule ukubwa wa Allah uwe utatawala katika nyoyo, si ukubwa wa kile kitu alichokiona yule mtu. Fayakunu ad-dinu kulluhu lillah, dini iwe yote atatakasiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayakunu al-ibadu lahu mukabbirin, na waja wawe ni wenye kumkuza Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Fayahsulu lahum maqsudani, hapo kutapatikana makusudio mawili, malengo mawili. Maqsudu al-ibada bitakbiri qulubihim lillah, makusudio ya ibada kwa kuwa nyoyo zao zitamkuza Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maqsudu al-isti'anati binqiyadi sa'iri al-matalib al-kibriyai, na kadhalika makusudio ya isti'ana, kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano ukapatwa na janga ukaliona zito ghafla, ukasema Allahu akbar, yani bimaana unataka msaada wa nani? Allah ni mkubwa zaidi kuliko ile kupata, kwa wahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa vyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vanyenyekea na kujisalimisha chini ya ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma takbiru an-nabii sallallahu alayhi wasallam inda ru'yati al-hilal, anna Sheikh al-Islam aliishi hapa maneno Sheikh asema, amma takbiru an-nabii sallallahu alayhi wasallam inda ru'yati al-hilal, ile takbira anayoleta Mtume sallam anapoona mwezi mwandamo. Faqad rawahu ad-Darimi min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallam idha ra'a al-hilal qala, Mtume sallam alikuwa akiona mwezi mwandamo usema Allahu akbar, mwanzo Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله. دعاء nzuri sana. ولنبدأ هنا في الكلام على معنى الحديث. Na hapa ndio tuanza kuzungumza kueleza maana ya hii hadithi, maana yake nini? قوله إذا رأى الهلال، الهلال هو غرة القمر لليلتين أو لثلاث.
Ule mwezi unapoanza kuandama, usiku wa kwanza, wa pili, wa tatu, yaitwa hilal. Ule mwezi muandamo ule ukiwa bado mdogo huitwa hilal. Kwa kama wewe huitwa hilal, maana yake ni mwezi muandamo. Pengine labda mtoto alizaliwa mwezi muandamo, basi wengine huita nini? Hilal. Si baya jina Hilal. Naam. Wa fi ghairi dhalika yuqalu lahu qamar. Baada ya hizo siku tatu sasa huitwa nini? Huitwa mwezi. Qamar, ushakuwa mwezi sasa. Wa qawluhu Allahumma ahillahu alaina, ahillahu ay atli'uhu alaina wa arina iyyah, yani bimaana utoe huo mwezi kwetu sisi na utuonyeshe huo mwezi. Bil amni wal iman, ay al amnu huwa at-tuma'ninatu war-rahatu was-sukun was-salamatu min al-afati wash-shurur. Amn, amani ni utulivu na raha na usalama kutokamana na kila aina ya shari. Yani bimaana wamuomba Allah katika mwanzo ule mwezi kuwa akusalimishe katika mwezi wako kama ule kutokamana kila aina ya nini? Ya shari. Qala wa fi hadithi Talha bil yumni, wal yumn huwa saada. Na haya ndiyo malengo ya kila mwanadamu, hata wale wanaokwenda kudhulumu na nini, wao waona kwa kufanya vile watapata saada. Kuna watu wafikiria katika akili zao, kwa mfano saada iko katika mali. Mtu akiwa na mali ashafaulu. Kwa hivyo atafanya njia yoyote apate mali, ikiwa ni kwa dhulma, ikiwa ni kwa haramu, ikiwa ni kwa halali, hajali, akusanya tu, aona ndio atapata saada. Lakini kwa kweli saada haipatikani isipokuwa kwa mtu kujidhibiti na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Maisha mazuri na saada yapatikana kwa mtu kujidhibiti na mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wamuomba Allah saada. Wal iman huwa al-iqrar wat-tasdiq wal khudu' lillah, ni kule mtu kusadikisha, kukiri na kusadikisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu was-salama wal-islam, bil-amn wal-iman was-salamati wal-islam. As-salamatu hiya al-wiqayatu wan-najatu min al-afati wal-masaibi. Usalama ni mtu kuhifadhiwa na kuepushwa kutokamana kila maafa na kila misiba. Walislamu huwa alistislamu lillahi walinqiyadu lishar'ihi. Na Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwa kufuata sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu rabbi wa rabbuka Allah fihi, rabbi wa rabbuka Allah fihi ithbatu anna an-nasa wal qamara wa jami'a al-makhluqati kulliha وجميع المخلوقات كلها مربوبة لله مسخرة بأمره خاضعة لحكمه. Hapa kuna kuthibitisha kuwa watu, mwezi, bali na viumbe vyote ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayevipeleka mambo yake na vimenyenyekea chini ya hukumu yake, taw'an wa karha, kwa kutaka au kwa kuchukia. Huwezi kutoka nje ya hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا رد على من عبدها من دون الله. Na hapa kuna kuwarudi wale wanaoviabudu vitu hivi pasi na Allah, sababu wapo katika watu ambao waabudu mwezi na wapo katika watu ambao waabudu nini? Jua, wapo wanaoabudu nyota, lakini hapa waambia rabbi wa rabbuka Allah. Kwa hivyo vote hivi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Msisujudie jua wala mwezi, bali msujudieni Allah peke yake aliyeviumba hivyo. Leo kuna watu wasujudia makaburi, wengine wasujudia watu kama wao. Nafikiri mshaziona zile clip hao mahurafi wa nchi mbalimbali. Si dhani, lakini yawezekana pia kama mahurafi wa kwetu washafikia kuwasujudia watu, washafika huko, yawezekana. Yani mimi la astab'id hadha, sababu wale wenzao kule kama India, Pakistani, wapi wale wasujudia watu. Nafikiri mshaona zile clip, jamaa yasema tena bwana hana haya bwana, Akaa bwana mtu yuaje amsujudia hata amwambii kitu bwana. Linketi hivi. Mijidude ya udhi wewe. Yani apoteza wa mtu yamsujudia kama anavyoswali bwana. Na yeye waridhika, yani una maridhia kabisa, raha kabisa. La ilaha illa Allah. Wallahi ya akhi ya watu bwana. Haya. Wengine wasujudia makaburi. Mbona bwana wasujudia kaburi? Kwani mimi naitakidi kuwa yeye ndo aniumba? Kwani mimi wewe washindwa na hudhud bwana. Hudhud ndege. Ndege mnyama huyo. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni Allah. Na nyinyi angewaona yule hudhud angesema wajadtuhum au wajadtuha wa yasjuduna lilqabri min duni Allah. Angesema hivyo, si kiumbe tu pia hicho. Wasujudia makaburi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mpaka usujudie jua ndio itakuwa shirki. Kisujudia kaburi haina neno, sio? Nataka kucheni kufundisha watu kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ya akhi yasikitisha, kuna baadhi ya watu waishi hapa duniani wao wajiona ni Waislamu, wallahi yaogopesha, watakuja kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Na'udhu billah. Si wewe wahukumia watu motoni, ni mushrik, wa hukumu yake ni hiyo mbele ya Allah subhanahu. Man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Hani maneno ya Allah, mwenye kumshirikisha Allah ni haramu kuingia peponi, haingii peponi. Sasa wewe shindana tu, kaa ushindane tu. Nini? Kwa sababu ni territory yenu hiyo, sio kingdom. Munkaa hivi, sio? Haya bwana, endelea hivyo hivyo. Ushindana, ushindana, ushindana. Hii si shirki nini? Wamsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema si shirki, ni kitu gani? Kwa hiyo hiki kitendo hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu asiwe atashindwa na mnyama. Hudhud, Hudhud, angalia heshima aliyopewa mpaka tukakatazwa kumla yule mnyama. Angalia, ni haram kumla Hudhud. Mtume salama ankataza kuuawa Hudhud. Kwa nini? Angalia, Allah amemtukuza huyu mnyama kwa sababu ya tauhid. Sababu yeye alikuja akawa ni sababu ya umma mzima kule Saba kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia nani? Suleiman alayhi salatu wassalam. Hudhud. Jamani, Hudhud akushinda kwa akili, ajua kuwa haifai kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhlada Allah subhanahu wa ta'ala dhikrahu fi kitabi. Allah subhanahu kamtaja kwenye kitabu chake. Leo sisi tusoma katika Qur'an suratul Naml, tuona kile kisa Hudhud alivyokwenda kule, akaona lile jambo, hakunyamaza, akazungumza mbele ya Suleiman. Wakati Suleiman alikuwa yuhaddid, sababu yeye ndio mfalme, ndege wote ameamrisha wahudhurie pale. Qala mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, atakukhalifu amri yangu Hudhud. Yani yeye katika ndege wote ndio asije hapa. Kwani yeye nani? Law adhibannahu adhaban shadida, tamwadhibu adhabu kali. Wengine wasema adhabu kali alikuwa mfanya nini? Wasema alikuwa mfutue manyoya yote. Unajua, amfutue manyoya vile akiwa hai, kisha achukue wale chungu wale weusi wale, amtie kwenye shimo, amuingizie wale chungu wa mume mpaka afile mbali. Adhaban shadida, au la adhbahannahu, au akija hapa namchinja. Haya, subiriwa. Hudhud waja, hakuchelewa kwa upuzi, la la la. Kuna jambo kubwa ameliona Yaman. Atoka Yaman akaja mpaka kwa Sham kwa Suleiman alayhi salatu wassalam. Ndio akamweleza yale, wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qauma yasjuduna lishamsi min duni Allah. Kisha yasema wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Angalia mnyama, shetani amewapambia amali zao, akawazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kawa hawaoni haki. Fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun.
Alla yasjudu lillah. Ana huyo hudhud. Na kuna mijitu jitu limvaa kilemba kikubwa kitwani, kimuona utafikiri nani, kisha akienda hivi akiona kaburi yasujudia. Nini wewe, akili yako iko wapi wewe? Jilemba kubwa umelivaa kichwani. Chembelecho Sheikh Abdullah Al-Farsi, ukiona hilo jilemba kubwa ujue kuna JJ nyingine nyingi zafuata hilo jitu njinga, jiovu, jinini, jihilo, jizote utampa yeye. Hajielewi. Yafanya vituko kama hivi. Kwa hivyo viumbe hivi ni viumbe vya Allah, havipelekewi chochote katika ibada yoyote. Anayepelekewa ibada nani? Ni Allah subhanahu peke yake. Peke yake. Hamuwezi kutukinaisha kuwa eti tuweza kuomba kaburi na wazimwe. Yaani mimi niende kwa kiumbe kama mimi ambaye tena nkufa na sukari, naenda kumwomba niondolee sukari, yeye mwenyewe nkufa na pressure. Na tulimuona bwana, tulimlaza wenyewe Mombasa Hospital ama Aga Khan mpaka akafa. Si angejiondolea yeye sukari hiyo, ankato kidole kisha katwa mguu mpata mtiafana Allah wa yakum. Tukamuona mpaka ankufa, yuko hai au na viungo vyake venda kaburini moja moja mpaka kaondoka. Alafu ati mimi ninapata mtihani nenda kwake, basi bwana na maradhi yansumbua, nenda hospitali wewe, cha kujidanganya. Muombe Allah, wa idha maridtu fahuwa yashfin subhanahu wa ta'ala. Tukinaisha sisi twende tukaabudu watu kama sisi, illa hilo, illa hilo. Kila mtu afanye bidii ajikaribishe kwa Mola wake. Ikiwa yeye alikuwa ni wali wa Allah, basi atakwenda na amali zake mwenyewe bwana, zishamsaidia huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mtakabalie. Ama mimi na wewe bado tuko hai, tufanye bidii basi. Ikiwa kweli wampenda ule wali, basi muige na wewe pia fanya bidii kama alivyofanya amali, na wewe pia fanya amali, jiandae na ukumbuke tu wewe, wala taziru waziratun wizra ukhra, kuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake, utabeba wako mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma inna alhaditha fihi fawaid kathiratun ushiru ila shay'in minha. Sheikh asema na hii hadithi ina faida nyingi, lakini mimi nitaishiria sehemu katika zile fawaid. Famin fawaid alhadith anna fihi bayanan lilfarqi baina aliman walislam. Hapa tubainishiwa kuwa kuna tofauti baina al-iman na al-islam. Hizi ni katika maratib ad-din. So martaba za dini ngapi? Ni ngapi martaba za dini? Tatu, sio? Ya kwanza ya chini kabisa ni al-islam, kisha al-iman, kisha nini? Al-ihsan. Sasa hapa zimetajwa hizi martaba mbili, al-iman wal-islam, na kwa hivi viwili kuna tofauti. Wa annahuma laysa shay'an wahidan indama yajtami'ani fi dhikri, na kwa hivi vitu viwili si kitu kimoja ikiwa vitatajwa kwa pamoja. Vikitajwa mbalimbali ni kitu kimoja, vikitajwa kwa pamoja katika sehemu moja si sawa, bali kila kimoja kina maana yake. Bal likulli wahidin minhuma ma'nan khas, kila kimoja kina maana inayohusu kile kilichotajwa. Fal imanu yuradu bihi al-i'tiqadat al-batina, kwa iman ya kusudiwa zile itikadi za ndani ya moyo. Na ndio maana Jibril alipomwambia Mtume sallam akhbirni anil Islam, akataja ule Uislamu, kisha akamwambia akhbirni anil iman, akasema antu'mina billahi wa malaikati, mpaka mwisho wa zile nguzo za iman ambayo yote ni katika nini? Ni katika moyo, iman katika moyo. Walislam yuradu bihi al-a'malu adh-dhahira, na al-islam inakusudiwa ni zile amal za dhahir. Na ndio maana Mtume sallam alipoulizwa na Jibril akhbirni an al-islam, qala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti zakata, ni amal za dhahir. أما عند إفراد كل واحد منهما بالذكر فإنه يكون متناولا لمعنى الآخر. أما ikiwa itatajwa peke yake, kwa mfano ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, hapo waingia waislamu na waumini, sio sababu nitajua iman peke yake, waingia wote. Qala wa min fawaid alhadith anna al-amna murtabitun bil iman. Katika faida za hii hadithi ni kuwa amani imefungamana na imani.
Wasalamata murtabitatun bilislam, na usalama umefungamana na Uislamu. Falimanu tariqul aman, kule mtu kuwa na imani ndiyo njia ya kupata amani. Walislamu tariqus salama, na Uislamu ndiyo njia ya mtu kupata usalama. Waman rama al-amna was-salamata bighayrihima dhalla, na mwenye kutafuta amani na usalama kwa kinyume cha iman na Uislamu atapotea. Wallahu ta'ala yaqul alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirk ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale walioamini kisha imani yao wasichanganye na ushirikina ndani yake. Dhulma hapa inakusudiwa ni shirk, kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tasma' qawla ar-rajul as-salih ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Mtume sallam akawafasiria masahaba hii dhulma kuwa hapa inakusudiwa nini? Inakusudiwa ni shirk. Hao ambao wameamini na imani yao hawakuingiza ndani yake ushirikina, basi watapata amani na watakuwa katika wale walioongoka. Wa min fawaid alhadith anna fihi laftatan karimatan ila anna ahamma ma tushghalu bihi ash-shuhur wa tumda fihi al-awqat huwa al-iman billahi wa bima amara ibadahu bil-iman bihi والاستسلام له سبحانه في كل أحكامه وجميع أوامره. Hapa ni kama kuna lafta waelekezwa hivi kwa ukiangalia kwa makini juu ya umuhimu wa mtu kushughulisha ile miezi inaompitia na kupitisha wakati wake katika yale yanayofungamana na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah amewaamrisha waja wake kuyaamini. Kadhalika kujisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hukumu na kila amri aliyotuamrisha. Hakuna kitu bora mtu katika maisha yake kupitisha kama katika hali kama hiyo, bimaana uwe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa mururu ash-shuhuru ala al-'abdi ma'a al-inshighali an hadha al-maqsad al-jalil daya'un lish-shuhuri wa hirmanun min al-khairi. Ama miezi ikiwa yapita na mtu ameshughulishwa kutokamana na haya makusudio matukufu, yeye ana mambo mengine, basi ni kupoteza miezi yake na ni mtu kuikosa kheri. Miezi yake yapita yeye katika mambo ya upuzi tu, mwezi umpita yeye mchezo tu, hakuna la maana, umetoka mwezi hakuna faida mpata. Fashuhuru lam tukhlaq wa lam tujad illa litakuna mustawdi'an liliman wal a'mal. Haya miezi hayakuumbwa isipokuwa iwe ndio kama store yako ya kuweka nini? Iman na matendo ya kheri. Weka kabisa kwa ajili ya akhira yako. وهذا إنما ينجلي أمره للناس عندما يقفون يوم القيامة بين يدي الله ليروا نتائج أعمالهم وحصاد حياتهم وثمرة أوقاتهم. Lakini hili jambo hapa duniani pengine mtu aweza asilizingatie, lakini litakuwa wazi jambo lake wakati atakaposimama siku ya kiyama mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakumbuka kila wakati ambao ulipotea bure. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu hawa atasema nini? Ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu. Ametambua sasa kuwa uhai wake ni ule wa akhira. Kumbe ilikuwa pale tumekaa tu. Lau kama ningejitangulizia kwa ajili ya uhai wangu huu ambao ni wa milele, leo ningelikuwa na starehe. Tena haswa akiwaona wale waliofaulu wakiwa wachukua ajiri yao na thawabu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au wenda peponi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, as-sanatu shajara, mwaka ni kama mti, washuhuru furu'uha, na miezi ile ni kama vitagaa vya ule mti, ile vitagaa vikubwa vile, vitagaa vyake vikubwa, mjitagaa mikubwa. Wal ayamu aghsanuha, na masiku vile vijitagaa vidogo vidogo, sasa ndio masiku yake yale, mfano wake. Wasaatu awraquha, na masaa ni kama majani ya ule mti. Wal anfasu thamaruha, na zile pumzi unazovuta ile ndio matunda yake. Faman kanat anfasuhu fi ta'atin fathamaratu shajaratihi tayyiba, Ikiwa pumzi zako wewe wazitumia katika taa, yani bimaana wakati wako utumia katika taa, basi matunda yako yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ndio matunda, sio hiyo taa itakuwa mazuri. Waman kanat fi ma'siyatin fathamaratuhu hanzal, na yule ambaye nyakati zake azipitisha katika mambo ya maasiya, basi matunda yake yatakuwa ni machungu. Wa inma yakunu aljadhadhu yawm almaad, na mavuno ni siku hiyo ya kiyama tulioahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'inda aljadhadhi yatabayanu hulwu athimari min murriha. Allahu akbar. Siku ya kuvuna ndio watu watajua matunda yao yalikuwa matamu ama machungu, utajua siku hiyo. Kwa hiyo tumia pumzi zako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. نسأل الله أن يصلح أوقاتنا جميعا ويعمرها بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما يحب ويرضاه، هو ربنا لا رب لنا سواه، آمين. الدعاء ليلة القدر إن شاء الله تعالى نتزungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك.